Baadhi tu ya zawadi ambazo unazoziona hapa. Hiki ni kitanda ambacho leo Nasra ataweza kutunzwa. Mbali na kitanda, njoo huku nikulete. Kuna masofa hapa. Ukifika hapa unaweza unajua ni mambo ya kitchen party ama kitchen mada. Kwa hiyo leo Nasra atapatiwa kitanda, atapatiwa masofa. Mbali na masofa nimeambiwa kuna kabati. Kuna kabati hapa kama unavyoona kuna mapochi ambayo Nasra atakuwa anatumia katika shughuli zake mbalimbali, lakini pia niona hapa sehemu ya kuwekea viatu. Hivi vitu vimeletwa ukumbini kwa ajili tu ya kumfunza ama kumfunda nini ambacho anatakiwa akifanye. Lakini pia naona kuna kabati hapa, kabati la kuslide, mambo ya kusukuma, mambo ya mcherezo kama unavyoona kuna kanga, kuna nini, vitu ni vingi sana. Akimaliza mambo ya kurudisha. Kwa hiyo leo tuko hapa kwenye usiku wa Nasra na hiki ndio lakini pia kuna dressing table, mambo ya kujipodoa kwa kina dada. Kwa hiyo leo Nasra ana zawadi zake nyingi sana ambazo ataondoka nazo hapa. Lakini pia kuna vyombo, kuna hii meza ya kulia chakula inakaa pale dining. Kwa hiyo kuna vikombe amewekewa hapa, ataelekezwa jinsi gani ambavyo anatakiwa afanye nini, anatakiwa akifanye. Kuna friji liko hapa, kuna kabati la vyombo, lakini pia kuna vitu vya kiasili. Naona hapa kuna hii ya kufunikia inaitwa nyumba yenye upendo haikosi riziki. Kawia hii bwana, imeandikwa nyumba yenye upendo haikosi riziki. Kwa hiyo atapatiwa hivi vitu na kuna baadhi ya vitu vingi vingi sana ambavyo leo Nasra ataondoka navyo. Leo ni usiku wa Nasra na kitchen party cha Nasra. Kwa hiyo wageni waalikwa watatoa zawadi zao, lakini pia hizi ni zawadi ambazo watatoa mashangazi, wazazi pamoja na maanti. Kwa hiyo haya ndiyo yanayoendelea hapa ndani ya ukumbi wa Msasani Tower. Sisi kama Bonatv tuko hapa, tutakujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea, na kama unavyoona haya ndiyo yanayoendelea. Haya ndiyo yanayoendelea hapa Msasani Tower kwenye usiku wa Nasra, na hivi na unazoziona ni baadhi tu ya zawadi ambazo ataweza kupatiwa usiku wa leo. Tupo.